Ya Zul Jalali wal Ikram. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Ndugu zangu katika imani, ni vile vile katika mwendelezo wetu wa masomo kuhusiana na imani yetu na mambo yetu hapa duniani. Mwenyezi Mungu si muhitaji, sisi ndio wahitaji. Sisi ndio tunahitakiwa tumpigie goti Mwenyezi Mungu na kumlilia usiku na mchana ili tupate yale tunayoyataka. Watu wengi wanalia maisha magumu, watu wengi wanalia riziki imekuwa ngumu, watu wengi wanahitaji kupata mafanikio au sultani. Lakini Mwenyezi Mungu ndani ya Korani yake tukufu, kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake, kuna vitu ameviweka ambavyo wewe ukivisoma kwa imani yakini unakwenda kukipata kile unachokitaka. Na leo hii nitaizungumzia surati Al-Imrani hayat ya 26. Sura hii ina nguvu kubwa sana. Kumbukeni katika sura hii ndiyo amezungumziwa Mariam, pia amezungumziwa kuzaliwa kwake Isa bin Mariam ambaye ni Yesu Kristo. Na ina mafunzo mengi sana, lakini ndani yake humu kuna sura moja, kuna aya moja ambayo ni nzuri sana, lakini hapa sihitaji kuisimulia kwa sababu nataka nizungumzie hii aya ya 26. Kwanza hii sura yote ukaisoma siku ya Ijumaa, hii sura ukaisoma siku ya Ijumaa, basi Mwenyezi Mungu atakuonyesha rehma zako. Sura hii ukaisoma siku ya Ijumaa, ukaisoma sura yote Ali Imrani, basi Mwenyezi Mungu atakuonyeshea rehma zako, kwa sababu kila mwanadamu au kila kiumbe ana rehma zake, lakini watu wanakuwa wamefichwa rehma zao na wachawi na watu wabaya. Lakini unapomwomba Mwenyezi Mungu, basi atakuonyeshea rehma zako ni hizi, na unatakiwa ufanyaje ili uweze kuzipata. Na ndio maana wengine wenye imani wanapolala wanaambiwa akafanye biashara fulani utafanikiwa, na akienda kufanya atafanikiwa. Mwingine anaambiwa usifanye hiko utakosea, na ni kweli. Asipofanya hiko basi mambo yake yanakuwa yanakaa vizuri. Sasa leo mimi nataka nikupe sura hii, sura ya Al-Imrani, na unapotaka kupata utajiri, mali, lakini pia kupata usultani hapa duniani, hapa chini ya dunia, hapa katika ardhi, mgongo wa ardhi, kabla hujaingia katika tumbo la ardhi, basi dumu na kusoma haya ya 26 ya surati Al-Imrani. Nimekuwekea hapo jinsi inavyosomwa, lakini pia ukiingia hata kwenye Google itakuletea jinsi ilivyoandikwa na utasoma. Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi kwa kile ambacho utakachokwenda kukiomba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sura hiyo hiyo haya ya 18 utakapoisoma hiyo, basi Mwenyezi Mungu atawashusha malaika ambao malaika hao watakuwa wanakuombea msamaha wewe mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu atupende vipi sisi Waislamu? Ni vitu ambavyo tunaweza kuvifanya. Kuna wengine wamejaaliwa kusoma masaafu na masaafu. Hii sura ni ndogo sana, haimalizi siku yako nzima. Ukaisoma hiyo, tumfano tuseme aya ya 18, ukaisoma hiyo haya, basi Mwenyezi Mungu atakuoneshea miujiza yake kwamba malaika watakuombea msamaha siku ya Kiyama. Wewe ni nani uikose fadhila hii? Mimi nimeitoa kwako fadhila hii ndogo, na ikawe sababu ya kunibadilisha kwangu na ya kunifanya niwe mwema. Lakini nitakushukuru kiniendelea kunifuatilia katika mitandao yangu ya kijamii, Facebook Dr. Kapilima au Maarifa Yangu au Mbuyi Chawagi Dawa za Asili, lakini kule Instagram Khalid Kapilima au Kapilima Abo, lakini kule